Kwa baputi ingati syavakomba mapumba. Nyambala uwe umeshindwa yenyewe kuhubiri huko nje, umeona sasa uje kwenye nyumba ya mwanangu uje kuhubiri, eh? Unamhubiria huyo unamjua, eh? Nelson uli mtoto wa misimu wa Sambongo, umwana wa Sambongo uju uwesi wewe kumwenyea kumuhubiria, unapoteza muda wako bure. Bora uende kwenye sokoni, uende kwenye mabaa huko ukahubiri, sio hapa. Upilike.
Bibi, kwa nini mnamlazimisha mtu kupita katika njia ambayo hahitaji kupita? Eh? Nelson amechagua njia sahihi. Ameamua kumkimbilia Bwana. Ameamua kuwa karibu na Yesu Kristo mfalme wa Nazareth. Kwa nini mnamlazimisha aje katika njia yenu? Wagalatia 5 mstari wa 19 hadi 21 unasema, watu ambao wamechagua matendo ya jinsi hiyo hawataweza kuona ufalme wa Mungu.
Sasa yenyewe nakwambia Nelson ni wa msimu, uache kuja kumhubiri. Na kama yenyewe unaendelea kuja kumhubiri hapa, basa mbongo bikuti utakiona chenye cha mtema kuni.
Ufunuo 21:8 nasema wachawi sehemu yao ya pekee ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. In the name of Jesus Christ. Jesus.
My demon, my demon,
Taswira iliyogoma kuniacha.
my demon, my demon, yeah.
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
My demon, oh.
Taswira iliyogoma kuniacha.
My demon,
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
oh.
Vipi, kuna nini?
Tumbo linaniuma.
Limekuanza muda. Pole. Basi jikaze basi, kesho nitakupeleka hospitali.
Nelson, tumbo linaniuma sana.
Basi ngoja nikupeleke sasa hivi.
Bahari ikichafuka, matokeo tsunami. Upepo wa dhambi ukikukumba, inakushuka thamani. Oh, tope langu limechafua, badala kwenda imerudi dunia. Umezunguka ubaya nilotenda umenirudia. Kikweli bado mi siamini kama nanitesa mapenzi, ugumu naipata roho
Hivi unajua mpaka sasa hivi bado sijaelewa. Hii hali inawezekanaje? Yaani hiki kitu kimetokea tokeaje? Na ikizingatia tulifuata maelekezo yote ambayo mchungaji alitupa. Alisema tusimwambie mtu yeyote kuhusiana na hiki kitu ambacho uko nacho.
Na sisi tukafanya maelekezo yote. Inawezekanaje tena kimerudi kitu hiki hiki?
Hata mimi nashindwa kuelewa Nelson.
Ina maana haujamwambia mtu yoyote kuhusiana na hiki kitu?
Hapana, sijaongea na mtu yoyote yule.
Sasa inawezekanaje hii hali? Eh? Kwa sababu hata mwanzoni kwenye ndoa yangu nilikwambia nilikuwa napitia changamoto kama hii. Na hii tena imekuja kujirudia licha ya kuwa tumezungumza na mchungaji katuhakikishia kabisa kwamba lile jambo litaweza kujirudia. Akituambia tutunze siri tu, tusimwambie mtu yoyote. Kama hatujamwambia mtu yoyote na bado hii hali tena imejirudia, ina maana kuna kitu ambacho hakiko sawa hapa.
Lakini Nelson, nimeshakwambia mimi sijaongea na mtu yoyote yule. Na ni kwa nini nitoe siri ya familia yangu kwa mtu mwingine? Mimi siwezi kukiuka kitu ambacho mchungaji ameshatuambia. Naomba nielewe.
Hapa inawezekana kuna kitu ambacho hakiko sawa. Naomba turudi tena kwa baba mchungaji, tukazungumze naye na tumueleze hiki kilichotokea, tuone anatusaidia vipi.
Sawa.
Baba mchungaji, sisi tuna changamoto ambayo inatukabili. Ile mimba ambayo alikuwa nayo Fiona, bahati mbaya imetoka bila sisi kutarajia, yaani katika mazingira ya kutatanisha. Sasa hatujui changamoto ni nini, na wakati tulitunza siri kama ulivyotuambia, hakuna mtu aliyekuwa anajua tofauti yetu sisi watatu.
Mna uhakika hamna mtu yeyote anayelijua hili swala?
Ya, hakuna mtu anayejua, na tulijitahidi sana kuitunza hii siri kama ambavyo ulituelekeza tu. Kwa hiyo hapa tunashangaa, sijui ni nini ambacho kimetokea na hatuelewi, yani haya mambo yamefikaje huko.
Na vipi hapo nyumbani kwenu mnapoishi? Hakuna mtu mwingine yoyote ambaye yupo analifahamu hili swala au ni nyinyi tu mnaishi peke yenu?
Kuna mtoto tunaishi naye pale nyumbani. Alikuja kutuomba msaada, tukaona tumsaidie. Lakini hatujawahi kumwambia chochote kuhusiana na ile jambo.
Sikia, ndugu zako bado wanakufuatilia na hawapo tayari kuona unatoka katika chama chao. Ndio maana unaona anaendelea kukuandama. Lakini nadhani kuna namna tutafanya ili mradi kuweza kudhibiti hili, na hakuna njia nyingine yoyote zaidi ya kuendelea kuwa karibu na Bwana. Lakini msijali, naomba tufumbe macho na tuombe. Mungu Baba uliye juu mbinguni, ninaomba kwa ajili ya kukabidhi maisha ya watu hawa mikononi mwako Baba. Naomba ukawabariki, naomba ukawape nguvu, naomba ukawaatamie ili waweze kuketi mahala pa juu patakatifu.
Bibi, nadhani sasa kafara imekamilika.
Kwa hiyo umeamua kunifuata mpaka huku, si ndio? Mmeona kumuua mwanamke wangu haitoshi. Mmeona kuisambaratisha familia yangu haitoshi. Mmeona sasa ni bora mnifuate mniharibie na huku. Eh? Ndio hicho ambacho mnakitaka. Mama, nishawaambia. Mimi sitaki tena kuendelea na hii familia ya kichawi. Sitaki hayo mambo yenu ya kichawi kabisa hata mara moja. Na nishaweka wazi. Sitaki mnisumbue. Haya, mmeshafanya kafara zenu mnazozijua. Mmemuua mwanamke wangu, mmemuua mtoto wangu, mmeua kila kitu. Mmesambaratisha familia yangu kama haitoshi. Kwa hiyo basi itoshe kwenu hiyo, mtosheke na hicho. Mniache mimi na maisha yangu niendelee huku.
Umalile. Isi kujoba, unajijua yenyewe unaongea. Wewe ni wa misimu. Tangu siku yenyewe nimekusaba tumboni. Najo vile nati huyu ni wa misimu nimewapa. Kwa hiyo maisha yako yote ni misimu. Huwa sikukata. Yenyewe umesoma ndio unaona hivi umekuja mjini ndio nadhani misimu unaweza kuikataa. Ilipo inakufuata.
Mama, nazungumza hii kwa mara ya mwisho. Sitaki tena nikuone umekanyaga hapa. Mimi sitaki kuendelea nao mambo ya mizimu. Sitaki kabisa na wala msinihusishe. Kwa sasa nimeamua kuchagua njia yangu. Niache nitembee kwenye njia yangu. Na kama mnataka tuendelee na hii hali, kupitia hii njia yangu mimi niliyochagua kupita nayo, tutaonyeshana makali. Nitaonyesha nini ambacho mimi naweza kukifanya juu yenu.
Hufanyi chochote. Wewe ni misimu, ni misimu. Huna nguvu yenyewe ya kushinda misimu. Alafu yenyewe unalalamika, unalalamika bure. Kiburi chako chenyewe cha kukataa misimu, cha kukataa kasi isiyo anakupa. Ndio maana wenyewe mke wako amekufa, kaka yako amekufa, ni wewe unasababisha. Sasa yenyewe unasema nitaona, hamna micha kuona. Basa mbongo balipo. Kuisio bagwimweno.
My demon, my demon,
Taswira iliyogoma kuniacha.
my demon, my demon, yeah.
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
My demon, oh.
Taswira iliyogoma kuniacha.
My demon,
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
oh. Oh.
Hivi unaonaje ukachana na kazi ya wizi na ukatafuta kazi zako za halali? Hii kazi ni hatari, unaweza kufa. Aya, mrudishie pochi yake. Potea hapa. Dada samahani.
Bila samani.
Nilikuwa naomba usipite hii njia kwa sababu si salama kwako. Ni bora ungeangalia njia nyingine huko ulipotoka, afu ukaendelea na mambo yako.
Hivyo una akili? Yaani mimi naenda huku unaniambia nirudi huku nyuma. Ili haya huko unakoenda kuna nini?
Lakini nimekwambia hivyo kwa usalama wako tu na sio kwa baya.
Inaonekana una akili vizuri. Samahani sana mdogo wangu. Sikusikiliza maneno yako uliyokuwa unaniambia. Laiti ningeasikiliza isingetokea lililotokea. Samahani.
Sawa. Usiwe mkaidi.
My demon, my demon,
Taswira iliyogoma kuniacha.
my demon, my demon, yeah.
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
My